Karibu.
Asante baby. Fresh.
Kama vile unavyoniona. Na umeshinda salama.
Ya, na mimi nimeshinda salama, lakini nimekuwa na kuwazia wazia saa zote. Najiuliza nitafika saa ngapi nyumbani, nimekuwa najiuliza niache kazi nimfuate malkia wangu wala aje.
Oh bwana, acha hizo.
Kweli. Baby, nakupendaka we.
Kweli?
Kweli. Wakati nilikuwa kazini eh? Nikasikia mtu anagonga. Pa, pa, pa. Hapo aligonga mara 4 mara 5 sijasikia kweli. Kumbe imekuwa bosi.
What?
Yaani bosi kufika tu anakutana niko nafuata picha, ni picha yako tu ndio kweli.
Ah.
Kazini nimekuwa nakuwaza sana.
Unafukuzwa. Kweli.
Lakini je,
Niko kumbuka pia.
Vipi mjomba yuko wapi? Mbona sijamuona?
Mjomba ametoka kidogo.
Ah, ametoka.
Ameenda kuanzia asubuhi.
Tangu asubuhi.
Yeah.
Mjomba huyo. Yaani hatuliagi leo leo anafika pa jana jana afu anaanza ndogo ndogo hivi. Takula kwake kweli.
Hata na mimi nimeshangaa.
Lakini basi usihofu. Fresh watoto kaniletee maji ya baridi. Kunywa maji.
Kama nikuandalie na chakula.
Wewe, utaniua wewe. Ah, nikanipe kwanza maji kweli.
Sawa basi nikuletee, sawa?
Mama, mama.
Kunywa. Nyingine. Ay.
Utaniua mtoto kweli.
Hamna.
Utaniua kweli. Mapenzi yataniua. Ila lakini ndugu yangu Daris, ipo siku hii kutembea na wanawake wa watu hii, takuja kukonza tu hapa bwana.
Yo, sisi ni walimu, hatuko tena wanafunzi. Yaani ile mambo tunaizoea zoea kama hivi. Sisi ni walimu, wataalamu.
Nakuonea huruma.
Unaona huruma mtu mimi peke sijioni yake huruma. Utanionea huruma kivipi ndugu yangu?
Lakini Daris, sikiliza. Unamwona kaka Ibra?
Ibra, ya namuona. Amefanyaje?
Nimesikia tena anafungwa. Sasa sijui hizo habari kama ni kweli ama sababu wewe ni umbea umbea.
Bado sijasikia mzuri mzuri. Nafuatilia fuatilia, nitakuja nikwambie.
Unasikia, ndio maana nakwambia wewe ni mumbea ndugu yangu.
Yaani inakuwa mambo ya kutusiana basi.
Ah,
Ah bro, mimi naondoka bro. Sina kama hivyo nikuache una mke nini sijui. Mimi naenda basi.
Fresh brother, sikutosha hata mimi mwenyewe nachoka.
Hakuna hata 2000 bro. Wewe si tajiri. Tajiri, hauna mabaya, tajiri bro. 2000 bro. Eh bro.
Wewe Daris.
2000 bro.
Sawa, acha nikuachie basi.
Yeah. Tajiri. Tajiri.
Acha wewe.
Tajiri.
Acha wewe.
Tajiri. Au nicheze? Tajiri.
Ah.
Tajiri. Tajiri.
Kauka.
10,000.
Kauka. Ganduka.
10,000. 10,000. 10,000. 10,000.
Kauka. Ganduka.
Ah, bro. Yeah, peace sana bro wangu.
Fresh basi ndugu yangu.
Bro, tuko pamoja.
Sawa sawa.
Samia, najisi sana mwenye bahati kukutana na wewe tena.
Mwenye bahati kwa lipi?
Samia, siku zote mimi nakwambia wewe ni mwanamke mzuri sana. Maisha unayoishi hayakufanani kabisa. Samia, mimi nakupenda. Na wakati utakapokubali ombi langu na kuhakikishia maisha yako yanaenda kubadilika Samia. Nakupenda sana Samia. Wewe upasi uishi maisha kama unavyoishi. Hapana Samia.
Hivi Daris, hivi una akili timamu kabisa? Ama akili yako inakaa fasi penyewe? Sikiliza nikwambie. Mimi ni mke wa mtu, afu nina mtoto mmoja. Unanisikia? Afu mala yako kupunguzie eh? Hivi kwenye hiyo mtaa wote. Uliona Samia ndo kuja kufuata eh? Najua kama mala yako huwa upunguzi. Wanawake wamejaa utawamaliza wewe.
Sikiliza nikwambie Samia. Cha mtu uliwa na mtu na chuma uliwa na kutu. Tutakapopendana mimi na wewe, mume wako hatajua. Samia, kubali ombi basi kidogo ili ujue vitu vitakavyokuwa.
Kwanza nichekeshe. Eh? Sikiliza kwambie. Mume wangu nampenda. Yaani hadi chumbani mpaka ananiridhisha. Sihitaji kumchiti na sikuhitaji. Mwanaume mzima hovyo malaya tu ndio ya kusumbua. Hebu nipishe bwana, niharibia hata siku.
Unajua tangu jana nimekusubiria, niko na maneno ya kuongea na wewe, maneno muhimu sana ambayo inahitaji mimi na wewe tuzungumze kwa makini, tena unisikilize vizuri sana, kwa sababu mimi nimekaa jana nimekusubiria we mpaka usiku nikalala usingizi, afu leo kumekucha, inabidi mimi na wewe tuongee, kwa sababu haiwezekani mjomba, katika dunia hii, katika maisha ya mwanadamu, sisi wanaume, kwa sisi wanaume kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kutafuta mwanamke ambaye atafanya utamtia nyumbani mwako kwa sababu ya heshima yako, kulinda heshima yako. Na huyo mwanamke ukishamtia ndani, kazi inabaki ya kufuatia, na hiyo ni gharama ya pili, ni huyo mwanamke akuzalie matunda. Kwa sababu mimi sijawahi kuona mwanamke anayekaa tu nyumbani kwa mumewe afu anakaa siku zote miaka zote hakuna hata tunda hata mbegu moja, hata basi ya kutoka basi hakuna. Sijui na mafaa gani, sijui kabisa. Na maana hiyo kitu mimi nilikuwa nakwambia kila wakati, inabidi wewe unisikie, hauwezi kupigana na mimi. Inabidi wewe unisikie mimi mjomba wako. Kama mimi ni mjomba wako, inabidi wewe unisikie na ufuate makao yangu mimi ninavyosema. Kwani nyinyi watu siku hizi hamsikii na hamna adabu tena? Ni miaka mingapi ambayo wewe umeoa mke wako Eliane? Mimi nakuuliza.
Miaka 5 hivi mjomba.
Miaka 5. Ukaona wapi katika ndoa mwaki nyote mwaki vijana mnafanya miaka 5 bila kuwa tena kichezo?
Ah, mjomba bwana, na wewe vitu vyako kumbe ndio hiyo. Mjomba, mimi nimeshakwambia ni Mungu tu. Mungu hajataka mjomba.
Ah, ishi hapo hapo. Sio kuniambia kila saa kila wakati Mungu. Mungu mwenyewe anajua kama alikutia duniani juu nini ujaze dunia. Kwa nini wewe hujafanya kazi yenye Mungu alikutuma dunia?
Mjomba, sasa hapo sikuelewi kweli mjomba.
Sasa nakwambia hivi, mimi kama mjomba yako, mimi kama mjomba wako, mimi nimesema hivi.
Mimi nishatakulisha kutafutia tayari mtu ambaye unapasha kukuwa naye katika maisha yako, anapasha kupatia mtoto, sio huyu kahaba umemtia katika nyumba yako bwana.
Mjomba, hiyo jambo haliwezekani. Kiukweli mjomba, hilo jambo haliwezekani. Mjomba, ni wewe kuniambia niachane na mke wangu? Niache mke wangu nifuate mwingine mwanamke mjomba? Hapana.
Hivi unajisikia na unajielewa vizuri kabisa wewe? Eh? Hivi najiuliza kwanza, huyu ni mtoto wa dada yangu mwenyewe ama walimzingizia dada yangu katika kwenye hospitali bwana jamani?
Mjomba, mimi siko tayari.
No. Usipime kunipanisha mimi niko na kisirani ya kutoka kichwa miguu. Umesikia? Mimi nafanya haya yote kwa sababu ya kutengeneza maisha yako wewe. Sio mpumbavu. Usipelekeshwe na mwanamke.
Mjomba, sikiliza basi. Kitu ambacho hakitafanyika ni hilo jambo la kuniambia niachane na mke wangu. Hilo kweli mjomba, hapana, hapana, siko tayari.
Yaani unapinga kauli yangu mimi mjomba wako?
Sio kama nakupinga mjomba, lakini siko tayari kweli. Basi.
Watu siku hizi sijui kama kweli. Sasa nakwambia hivi kwa taarifa yako, lazima taka usipotaka utafuata maamuzi yangu mimi mjomba yako. Kama mimi ni kaka mama yako wewe, utafuata mambo mimi nakwambia wewe.
Vipi bwana King? Kwema?
Kwema brother.
Hapa hakuna cha kwema, hakuna kitu hata mwani, bali tu ya machozi na kilio.
Kuna nini?
Kuna nini? Hivi mimi nataka kuuliza kwanza nyinyi. Hivi nyinyi hamshaurianaki? Eh? Urafiki wenu ni urafiki tu wa kuenda kuenjoy, kufanya mambo ya upuuzi na ujinga. Eh? Wewe Daris, mimi nakuuliza wewe. Shauria mwenzako. Ni miaka mingapi sasa? Eh? Ni miaka mingapi amevumilia kwa huyu mwanamke? Nimeshamwambia, nishamuonya kila sana kila wakati, lakini hataki kunisikia. Kwa nini lakini? Eh? Inatakiwa sasa achukue mwanamke mwingine ili amzalie na yeye. Eh? Tunaishi katika dunia hivi, unajua kama kifo iko mbele.
Sasa King, kwa nini tunavumilia lakini mambo kama haya ndugu yangu? Wanawake ni wengi. Miaka 5 kweli haujazala, lakini ndugu yangu, usiangalie la kufanya. Kuna wanawake wengi.
Daris, naona unataka kunipanda kichwani bro.
Ha.
Daris, urafiki wetu mimi na wewe unataka kuenda mahali ambapo sio.
Ha. Yanakuwa hayo tena.
Daris, ukitaka tuendelee sawa, usiingilie kati. Mambo yangu mimi na mke wangu ya kuhusu Daris. Sawa. Ongelea mengine, usigusie mke wangu.
Sisi ni marafiki. Na marafiki sio tu wakati wa raha, hata wakati wa shida bro. Mimi nakushauria kama vile rafiki. Wanawake ni wengi.
Ndio.
Kwa nini kung'ang'ania biashara ambayo haina faida?
Ndio.
Mjini hapa bro. Sio kujazia jazie choo tu. Mwisho wa siku ndiye na vitu.
hapo Haswa.
Bro, fanya mpango, hoa mwanamke mwingine.
Daris, simama uende.
Yanakuwa hayo tena kufukuzana.
Ondoka Daris. Sitaki nikuvulie heshima.
Wewe unakunifukuza kwako? King.
Simama, ondoka.
Sawa, mimi naondoka bro. Ila
Mama ondoka. Wala mjomba. Sitaki tena mambo hizi. Nasema sitaki kusikia hiyo mambo. Sawa mjomba.
Hata siku hizo kwa mjinga. Na kupatia shauri afu hutaki. Kiteleweka mbele atatoka mbele. Kama tu ni mimi atatoka mbele. Utaona.
Vipi?
Salama.
Salama.
Ndio.
Naona natoka sokoni.
Ah, nilikuwa natokea tu hapo sokoni.
Na mimi natoka kuangalia brother hapa.
Ah, okay.
Hivi ndio nilikuwa niko narudia sasa. Sasa shemi, vipi kwa mambo ambayo tumeongelea shemeji wangu? Si unajua kama nimeshakwambia kama nakupenda.
Lakini Darcy, wewe si ni shemeji yangu lakini.
Ni mara ngapi narudia hii maneno sitaki, sipo tayari.
Sasa mambo ya ushemi wapi na wapi? Mimi ninachohitaji wewe uwe mpenzi wangu na imetosha.
Basi mimi nimesema sitaki, sitaki mambo ya mapenzi. Basi sikiliza. Ukiniendelea hivi mimi nitamwambia mume wangu.
Ah, sio hivyo.